Ndugu dereva, unasinzia. Kwa usalama wa abiria na watumiaji wengine wa barabara, tafadhali simamisha gari yako.
Nitoe heshima kwa Watanzania wengine kufika kwenye mabanda haya. Nikitaja machache kati ya mengi ambayo nimeyaona mazuri. Mojawapo, nimemkuta kijana mmoja kwenye banda la VETA ambaye ametengeneza miwani ambayo dereva akivaa kama akisinzia inamkumbusha, napiga kengele na inamwambia unasinzia, simama, paki gari pembeni. Tunafahamu
Makofi mengi sana kwake tafadhali.
serikali imekuwa ikihangaika muda mrefu na namna gani tuzuie ajali hasa zile zinazotokana na uzembe ikiwemo kuendesha huku mtu anasinzia. Sasa kijana wa Kitanzania ametupatia ufumbuzi. Tuna imani teknolojia yake hiyo itaendelezwa ili iweze kutumika kusaidia kupunguza ajali kwenye nchi yetu, na huu ni ubunifu wa pekee sana ambao utasaidia sana kwenye jambo la kimkakati hasa katika swala la usalama. Lakini nimefurahishwa sana pia na DIT, nimeona wametengeneza gari ambalo linatumia, wanasema linatumia gesi. Na wamesema wameshaunganisha mfumo wa gesi kwenye magari mengi zaidi ya 2000. Jambo hilo mimi nimekuwa nikisikia hivyo hivyo, lakini leo nimeshuhudia gari hilo. Kitu ambacho huenda Watanzania wengi tumekisikia hatukiamini, kumbe kipo. Na kwa taarifa zao wanasema inapunguza matumizi ya mafuta kwa gharama ya asilimia zaidi ya 50. Sasa kwa nini tusiende kuwaunga mkono? Hiki ni chuo kinaonyesha utaalamu wao kwa vitendo. Tunaweza tukaona kuwa hawafundishi tu, lakini wanaonyesha kuwa wanaoyafundisha yanamaanisha na yanatija kwa nchi yetu. Nawapongeza sana. Na nitoe heshima jamani, hata mimi nafikiri nikipata kagari ka IST kangu nitaenda kubadilisha mfumo niweke wa gesi. Lakini lingine lililonifurahisha, nimetembelea shule moja ya Arusha pale, nimetoka Arusha, ambao wametengeneza gari la sola. Na nimejaribu hata kupanda, limenipunguzia mwendo kwa kiasi kikubwa. Niwapongeze sana. Wale ni wanafunzi vijana wadogo ambao wanasoma kidato cha 5 na 6, lakini wameweza kufanya ubunifu wa kutengeneza gari linalotumia sola au mwanga wa jua. Nimeona mapinduzi makubwa sana ya mabadiliko ya matumizi ya teknolojia na ubunifu mkubwa wa vijana wetu katika nchi yetu ya Tanzania. Nipongeze sana sana Wizara ya Elimu na taasisi zake zote kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya. Lakini maonyesho haya nimeambiwa na mabadiliko kwa sura tatu. Mabadiliko ya kwanza, wakati huu yamekuwa na sura ya kimataifa kwa sababu yana ugeni toka nje ya nchi, na mimi nimepata bahati ya kutembelea banda moja ambayo lina wageni na wamekuja na mambo mazuri ambayo kwa kweli tunawakaribisha Dodoma waandishe matawi yao. Mojawapo ya jambo linifurahisha ni namna walivyotengeneza mfumo ambao mwanamke akipata tu ujauzito anajiunga na huo mfumo, au vijana mnaitwa app kigogo, anajiunga na hiyo app, anaendelea kupata mafundisho yote yanayoendana na mahitaji yake ya mwanamke mjamzito. Atapata elimu ya chakula ale nini, atapata kwa anatakiwa aende kliniki kwa muda gani, atapata akijisikia nini afanye nini. Kwa hiyo mambo yote atayapata akiwa mkononi mwake. Ni kitu ambacho nimekiona kitakuwa na mchango mkubwa sana hasa katika serikali yetu inayotaka kupunguza vifo vya mama na mtoto na kupata watoto salama na wanawake wakiwa salama. Pia napongeza sana na niamini kuwa teknolojia hiyo itabaki pia katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa tunawahamasisha waendelee kubuni ili sasa tupunguze utegemezi wa teknolojia kutoka nje. Kwa tutakuwa hapa tumeanza jana tarehe 24 mwezi wa 4 na tutaendelea mpaka tarehe 28 mwezi huu wa 4. Na muda wote huo tunawakaribisha wananchi wote watakaopata nafasi ya kuja kujionea. Na kubwa zaidi mwaka huu tumealika waonyeshaji kutoka nje ya Tanzania. Tuna waonyeshaji 6 kutoka Afrika Kusini ambao wapo na wao wanaonyesha teknolojia zao. Na hii ni hatua muhimu kwa sababu tunataka maonyesho haya Na wiki ya ubunifu sasa ichukue sura ya kimataifa, na hilo tayari limeshaanza kuonekana. Jambo jingine ambalo ni kubwa kwa mwaka huu, kumekuwa na ushiriki wa makampuni yanayojishughulisha na masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Tuna makampuni takriban 6 yako hapa yanaonyesha teknolojia zao, na wanatumia nafasi hii pia kujadiliana na wabunifu wetu ambao wamekuja na teknolojia na bunifu mbalimbali, sababu watumiaji wa teknolojia nyingi ni viwanda na makampuni mbalimbali. Kwa hivyo tunadhani jukwaa hili limewezesha sasa pande hizi mbili kukutana, kuweza kujadiliana na kuona namna ambavyo teknolojia na bunifu hizi zinaweza kwenda sokoni kwa kiasi kikubwa ili ziweze kutumika kwenye uzalishaji na wabunifu moja moja waweze kupata kipato. Zaidi ya kupata kipato, wazalishe ajira kwa ajili ya Watanzania vijana hasa, na pia waweze kulipa kodi ambayo kimsingi itakuwa ni kukuza pato la taifa. Kwa hiyo hiyo ndio lengo pana la kuendelea kuhamasisha ubunifu na teknolojia hapa nchini.
Waandaji wa shughuli hii ambao ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wamesema kutokana na umuhimu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi, kutokana na majukumu yake ya kutoa elimu na mafunzo ya ufundi stadi, basi ipewe siku maalum ambayo tumeita VETA Day. Na leo tarehe 25 ndio siku yetu maalum ya VETA Day. Na kama mnavyoona kwenye shughuli hii maalum ya VETA, katika tukio hili la wiki ya ubunifu, tumeandaa vitu mbalimbali. Tuna maonyesho kama mnavyoona ya ubunifu mbalimbali kutoka kwenye vyuo vyetu vya VETA nchi nzima, ambavyo viko nchi nzima. Na sambamba na hiyo, haya maonyesho ya ubunifu yataendelea kwa wiki nzima, kwa maana tangu jana mpaka siku ya Ijumaa. Lakini katika siku hii ya VETA pia tumekuwa na matukio muhimu, na tukio mojawapo kwamba tutakuwa na mdahalo unaohusisha umuhimu wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi katika ubunifu ambao unachochea maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo mdahalo tutauendesha leo jioni kupitia Club House, ambapo atasimamia msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Lakini sambamba na hivyo, leo pia tulikuwa na mashindano ya umahiri wa vijana ambao wanapata mafunzo, elimu na mafunzo ya ufundi stadi katika vyuo vyetu. Na leo tukio hili limekuwa kivutio kwa wananchi, na kwamba vijana wamejaribiwa kuangalia stadi za umahiri walizonazo katika fani mbalimbali. Tumekuwa na fani ya ujenzi, vijana wameshindanishwa, lakini tumekuwa na masuala ya umeme na elektroniki, lakini vile vile tulikuwa na masuala ya urembo. Kwa hiyo haya mashindano ya vijana tunalenga kuangalia kwamba vijana wamepata ujuzi, bado wanaendelea na mafunzo, lakini tunapima kuangalia kwamba mpaka kwa hatua waliofikia wameweza kumudu stadi zipi, na leo wamedhihirisha uwezo wao. Na kutokana na tukio hili basi imependekezwa kwamba tufanye tena mashindano hayo, na hii itakuwa ni endelevu. Kwa hiyo tutakuwa na matukio mbalimbali ya kupima umahiri wa vijana, na hao vijana basi watakaoshinda watapata tuzo, watapata kiasi fulani cha fedha, lakini vile vile watapata vyeti. Hiyo ni kama motisha ya kuonyesha kwamba wameshiriki katika mashindano na wameonyesha ujuzi stadi katika ujuzi kwa fani wanazojifunza.